AM Online TV.
Naomba kutoa taarifa kwa umma kuhusu uelekeo wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani tarehe 8 Machi mwaka huu 2025. Ndugu wananchi, mwaka 1977 Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio linalozitaka nchi wanachama wa umoja huo kuadhimisha Siku ya Wanawake kila ifikapo tarehe 8 Machi ya kila mwaka. Azimio hilo lilipitishwa ili kuenzi mchango wa wanawake katika ujenzi wa taifa. Aidha, chimbuko la Siku ya Wanawake Duniani ni jitihada za wanawake wafanyakazi wa sekta ya viwanda nchini Marekani ambao mwaka 1911 walifanya maandamano ya kupinga mazingira duni ya kazi yaliyotokana na ukosefu wa huduma za kijamii na kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji katika ajira kama vile wanawake kulipwa mshahara mdogo kwa kazi sawa na ile ya wanaume. Uamuzi wa Umoja wa Mataifa kuanzisha siku hii ulitokana na ukweli kwamba masuala ya haki, maendeleo na usawa wa jinsia yalihitaji msukumo maalum na wa kipekee kutoka ndani ya jamii husika. Ndugu wananchi, Tanzania ilianza kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani mwaka 1997 ambapo ilijiwekea utaratibu wa kuyaelekeza maadhimisho haya kufanyika kila mwaka katika ngazi ya mikoa na kila baada ya miaka 5 kufanyika kitaifa. Uamuzi huo ni kwa lengo la kutoa fursa kwa wananchi wote kushiriki katika maeneo yao ili kuimarisha shughuli za maendeleo hususani zinazotekelezwa na wanawake kwa nyanja zote za kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni. Aidha, maadhimisho ya miaka 5 ni kwa ajili ya kupima na kutathmini utekelezaji wa malengo na maazimio yaliyowekwa katika kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake nchini. Kwa hivyo, napenda kuutaarifu umma wa Watanzania, wadau na taasisi mbalimbali pamoja na sekta binafsi kuwa mwaka huu 2025 maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake Duniani yatafanyika kitaifa katika mkoa wa Arusha na pia yataendelea kuadhimishwa katika ngazi ya mikoa nchi nzima ili kuwa na ushiriki wa wanawake wote na Watanzania kwa ujumla. Aidha, wakati wa wiki ya maadhimisho, wizara, taasisi za umma na binafsi na makampuni zitatoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Vile vile kutakuwa na maonesho ya bidhaa za wajasiriamali mbalimbali. Wananchi tujitokeze katika maeneo yetu kupata huduma na kununua bidhaa mbalimbali. Ndugu wananchi, maadhimisho haya ya kila mwaka huwa na kauli mbiu yake, ambapo kwa mwaka 2025 kauli mbiu ni wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji, iliyotokana na kauli mbiu ya kimataifa For All Women and Girls, Equality, Rights, Empowerment. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha jamii katika kukuza haki, usawa na uwezeshaji wa wanawake na wasichana, na kwa kuzingatia kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili wajiamini, wajiandae na wajitokeze kugombea fursa za uongozi. Aidha, maadhimisho yatahusisha makundi mbalimbali wakiwemo wanawake, wanaume hawataachwa nyuma, watakuwa ni sehemu ya maadhimisho, vijana wa kiume na vijana wa kike, wadau wa maendeleo ya wanawake nchini, viongozi wa serikali, kisiasa, kidini na asasi za kiraia. Maadhimisho ni kwa watu wote, hayabagui mtu kwa aina yoyote ile, iwe itikadi yoyote ile. Wote tunakwenda kwenye kuadhimisha. Ndugu wananchi, maadhimisho ya mwaka huu yamebeba sura ya kipekee kwa kuwa yanaambatana na miaka 30 ya utekelezaji wa azimio la ulingo wa Beijing la mwaka 1995. Mtakumbuka kuwa mwaka 1995 ulifanyika mkutano wa kujadili hali ya wanawake duniani uliofanyikia Beijing, China. Katika mkutano huo yalifikiwa maazimio ambayo Tanzania kama nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa imeendelea kutekeleza. Hivyo mwaka huu ni wa 30 tangu utekelezaji ulipoanza. Hivyo mataifa yatatumia maadhimisho haya kutathmini utekelezaji wa azimio la ulingo wa Beijing, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati endelevu ya utekelezaji. Ndugu wananchi, serikali katika kuadhimisha siku hii imeunda kamati ya kitaifa ya maandalizi ya maadhimisho kwa lengo la kuhakikisha yanabeba sura ya kitaifa na kushirikisha wadau wote. Maandalizi yanaendelea ngazi zote, ambapo kuhusu matukio muhimu yaliyoandaliwa ni pamoja na, tusikilizane, tarehe 1 Machi mwaka huu 2025, mikoa, wilaya na kata zote nchini zitafanya uzinduzi wa maadhimisho haya kwa kushirikisha wanawake na wadau wote katika maeneo yao. Uzinduzi huu utaambatana na jamii kutathmini utekelezaji wa maazimio ya Beijing na kuweka mwelekeo wa utekelezaji katika maeneo yao. Tarehe 3 hadi 6 Machi 2025 kutafanyika makongamano ya kikanda kwenye kanda saba, ambapo mikoa itakayohusika ni Dar es Salaam, watakuwa na ajenda yao mahususi itatangazwa, Arusha, Dodoma, Geita, Mbeya, Lindi na Kigoma. Hii mikoa yote kuna ajenda za kimkakati zimeandaliwa, zitatangazwa, ambapo watatekeleza hayo makongamano 7 ya kimkakati. Makongamano haya yanatarajiwa kufunguliwa na viongozi wa ngazi ya kitaifa kati ya tarehe 3 hadi tarehe 6 mwaka huu 2025 Machi. Tarehe 5 mpaka tarehe 8 Machi pia kutakuwa na maonesho ya wanawake wajasiriamali, taasisi za umma na binafsi na makampuni yatakayofanyika mkoani Arusha. Tarehe 7 Machi 2025 umeandaliwa usiku maalum wa mwanamke. Na usiku huu maalum wa mwanamke hiyo tarehe 7 Machi utafanyika mkoani Arusha na wanawake takribani 1500 watashiriki. Siku ya mwisho, siku ya kilele, ni tarehe 8 Machi 2025. Itakuwa kilele cha maadhimisho ambapo wananchi kwenye mikoa yote wataungana kuadhimisha siku hii, na kilele cha maadhimisho ya kitaifa rasmi kitakuwa mkoani Arusha. Hodi Arusha. Ndugu wananchi, kwa kutambua umuhimu wa maadhimisho haya, Imeandaliwa sare maalumu ya kitaifa kwa ajili ya tarehe 8, siku ya kilele. Kabla ya tarehe 8, huko kwenye mikoa ambako maadhimisho pia yatafanyika, kama nilivyoeleza, watakuwa na sare yao kadri watakavyoamua wao wenyewe kwenye mkoa wao. Lakini siku ya kilele cha maadhimisho haya huko mkoani Arusha tarehe 8 Machi 2025 imeandaliwa sare maalum ya kitaifa ambacho ni kitenge. Na vitenge hivi vitakuwa na rangi mbalimbali kadri mtu atakavyoona inampendeza. Hapa tumekuja na rangi mbili, lakini kutakuwa na rangi kadha wa kadha, na zote kwa pamoja zikiunganishwa zinachora rangi za bendera ya taifa la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
AM Online TV.